Sawa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة. وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أذن الله أن نكون من أصحاب النار. أيها الأحباب، أوصيني وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: استقم كما أمرت. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi kitukufu ambaye ni kipenzi chake Allah Tabaraka wa Taala, ambaye ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na jamaa zake na walokubali kumfuata yeye mpaka siku ya mwisho. Ndugu zanguni, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi katika jambo zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala, ukweli wa kumcha. Na jambo la kumcha Allah Tabaraka wa Taala ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikemea sehemu nyingi, na sisi tunatakana tudumu na jambo hilo la kumcha Allah Tabaraka wa Taala mpaka pale utakapoondoka katika ulimwengu. Na tukidumu na jambo hilo, Mwenyezi Mungu ameahidi kututengenezea mambo yetu na kutusamehe makosa yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kufaulu katika hilo. Ndugu zanguni, ujumbe wetu wa leo utakuwa unahusiana na swala zima la istiqama, kuwa na msimamo.
Ndiyo anwani yetu ya leo. Takana tuazimane masikio, tukijaliwa kuzinukuu aya baadhi na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tafsiri za maulama ambao wametafsiri hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuambia katika surati Al-Hud, istaqim kama umirta. Wa qala ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Wa qala ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwanza kabisa tukianza na aya iliyokuwa katika surati Al-Hud, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema istaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, kuwa na msimamo kama vile ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sherehe ya Sheikh Alamatul Fadl Mubarak alivyotafsiri aya hii, istaqim kama umirta, istaqim ala dini rabbik wal amal bihi والدعاء إليه والاستقامة هي لزوم المنهج المستقيم. Pale tulipoambiwa anavyotafsiri shekhe huyu, Mungu pale aliposema kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, maana yake istaqim ala dini rabbik, simama imara katika dini ya Mola wako, kuwa madhubuti katika dini ya Mola wako, wala amal bihi, na kuifanyia kazi hiyo dini ya Allah tabaraka wa taala, na kuwaita watu, kuwalingania watu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Akasema na istiqama luzumu almanhaji mustaqim, ni kulazimiana mtu na njia iliyonyoka ya sawa. Kwa hiyo tunataka na sisi tusimame imara katika kuelekea katika dini ya Allah tabaraka wa taala bila kutoyumba na kushikamana na njia sahihi ya dini ya Uislamu, kwani aya zinazofuata zinazungumzia faida ya yule mtu atakayeshikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Huyu mtu huyu kuna sehemu mbili ambazo ni sehemu adhimu sana. Siku ya mtu kutoka roho na siku ya kiyama ni kipindi kizito sana, lakini huyu mtu aliyeshikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu asema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Wakati wa kutolewa roho yake hatakuwa na hofu na hatakuwa na huzuni siku ya Kiyama, siku yenye matukio mbalimbali yenye kutisha. Lakini huyu kwa vile alishikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kushikamana, hatakuwa na hofu. Na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Inna man wahadahu wa istiqam ala ta'atihi annahu aman 'inda al-maut, yule aliyeshikamana na tauhidi ya Allah na upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake katika utendaji kazi wake, katika ibada zake, katika majina yake na sifa zake, akamfanya yeye Mwenyezi Mungu ni peke yake, hakumshirikisha na chochote. Maisha yake yakawa yamo ndani ya dhamana ya Allah tabaraka wa taala. Pindi anaposhikwa na misukosuko hababaiki, akimegewa katika sehemu ya riziki yake harudi nyuma, akishikwa na maradhi haruki mipaka ile Allah tabaraka wa taala aliyomwekea. Yeye huko madhubuti pale aliposema Rabbuna Allah, Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqam, kisha akawa na msimamo. Huyu atakuwa ni mwenye amani, atakuwa na amani siku ya Kiyama, siku ya kutolewa roho yake, atakuwa ni mwenye kuwa na amani. Na tukimtizama sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tafsiri aloitoa kutokana na neno istiqama, kwamba ni kushikamana mtu na amri ya Allah tabaraka wa taala na kuachana na makatazo yake. Akasema wala targhau anhu karaghani thalaba, huyo mtu mwenye msimamo aliyekuwa na istiqama, akasema ni yule mtu ambaye kwamba habadiliki, habadiliki badiliki kama vile anavyobadilika badilika mbwa mwitu. Wakati fulani hawi yuko hivi, wakati fulani akishikwa na majanga anakuwa yuko hivi, akishikwa na raha na babaiki anakuwa yuko hivi. Yeye hababaiki, yuko madhubuti katika kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye hababaiki, harudi nyuma. Na hivi ndivyo inavyotakana kwa Muislamu pale ambapo wewe umepata mwongozo kutoka katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba wema waliotangulia walikwenda katika njia hii, ukashikamana na hicho kitabu cha Allah, ukashikamana na hawa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kutotetereka. Haji mtu akakubabaisha. Na ndio unakuta watu mara nyingi wanababaika pindipo misukosuko inao kiwakuta. Wengine hubebwa na vikundi mbalimbali ambavyo haviko katika manhaji sahihi kwa kukosa misimamo. Je, kikundi fulani kinambeba, kikundi fulani kinambeba. Na huko kuwa na msimamo bi an yakuna al-insanu thabitan la yazidu wala yanqusu. Hii ni tafsiri ya Sheikh Uthaymeen akizungumzia mtu hasa mwenye msimamo. La yazidu wala yanqusu wala yubaddil wala yughayyir. Fa amma man ghalla fi dini llahi au jaffa anhu au baddil fa innahum lam yakun mustaqim ala dini rabbi ala shari'ati llah. Kwamba mtu aliyesimama imara kashikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, haongezi wala hapunguzi wala hazidishi. Pale dini ilivyotoa mwelekezo kwamba usahihi wa dini katika jambo hili ni huu, yeye kashikamana imara na huo usahihi wa hilo jambo, wala haleti ghuluu, kupitiliza mipaka katika dini ya Allah tabaraka wa taala, haleti chumvi. Na watu wenye tabia hizi ni watu wazushi katika dini, ambao ndio wenye tabia pale ambapo pamekamilika katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wao wanao tabia ya kuongeza au wakazidisha au wakapunguza. Tunao mifano mbalimbali. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza amri ya kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakumuuliza baada ya kushika hii aya, Allah malaikatahu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Wamuuliza Mtume, vipi tukuswalie? Zikaja taratibu za kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi, mpaka mwisho. Lakini watu wenye tabia ya kuongeza sema, sisi lazima tukusanyike kwa kila mwaka tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakisoma kitabu cha Barzanji, huko sio kuwa na msimamo katika dini. Kuwa na msimamo katika dini ni kushikamana na kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama wewe kweli una msimamo wa kuhuisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, taratibu alizoziweka ni kufunga siku ya Jumatatu. Huko ndio kuhuisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yeye alipoulizwa kwa nini wafunga siku, yasema ni siku nilozaliwa. Sasa huko ndiko kuwa na msimamo.
Sio wewe leo ukikutana na ahlu dhalal, watu waliopotea, mashia wale, kuna baadhi ya mambo sema hili bwana wapatie hili. Nafika taimu za swala, waona kutoka hapa kwenda sehemu ya kuwafuata wenzangu ili swala yangu isilihi iwe imesihi, sema kwa nini kaswali hapa, kuna nini? Aingia kwenye msikiti wa Shia aswali. Huko sio kuwa na msimamo. Ndugu zanguni, tunatakiwa tuwe na msimamo ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala, msimamo hasa wa kiuhakika, tusitetereke. Qulu ma tasma'un, billahi tawfiq. Alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, kama ambavyo tulivyoona ndani ya khutba yetu ya kwanza, kuwa na msimamo, na tukasoma aya zinazotukumbusha tusisitiza kutokana na kuwa na msimamo na faida ya mtu mwenye kuwa na msimamo akafa katika hali hiyo, faida gani anaipata? Tukaona tafsiri za wanawachuoni. Khutba yetu ya pili tutizame hadithi ya Amri huyo waqila Abi Umrata Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fi al-islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala qul amantu billahi thumma istaqim. Rawahu Muslim. Usahaba amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, niambie mimi, nipe habari mimi katika Uislamu jambo ambalo kwamba sintomuuliza yoyote baada yako wewe. Mtume akwambia kul, sema amantu billahi, sema nimeamini kumwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Unachoona sema hii aya imekusanya Uislamu kwa ujumla, wakiunganisha na hii hadithi imekusanya Uislamu kwa ujumla, wakiunganisha na aya pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na msimamo, kisha wakawa na msimamo. Kwa hiyo sahaba aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie jambo ambalo kwamba sintomuuliza yoyote katika dini yangu baada yako wewe. Muamini Allah tabaraka wa taala. Sikumwamini Allah tabaraka wa taala kuamini kwa juu juu, halafu baada sasa ushapata imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwamini, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Ndugu zanguni, katika swala zima La kuwa na msimamo mtu ni kuwa na msimamo katika vipengele vyote. Hii hadithi ni ndefu ambayo ameisherehesha Imam Nawawi, kaisherehesha sana hii hadithi, akisema kwamba ni kuwa mtu anachunga, anakuwa yuko hadhiri mara kwa mara, anajifanyia tathmini yeye, vipi hali yangu mimi, kweli nina msimamo katika dini mimi? Na wala usipate tabu ukakusanya mambo yote. Tizama lile tukio mara kwa mara ambalo linakufanya wewe unarudi nyuma katika dini yako, ima kwenye cheo chako, ima kazini ulipo, ima kwenye biashara, ima ni kipindi cha msiba, ima ni kipindi cha Idi. Wasimama imara mahala gani wewe? Wafunga na ule mwezi wa kimataifa au hufuati mwezi wa kimataifa? Mwingine mtu asema afunga kuwaridhisha wale watu waliokuwa nao wakati ule, anafunga afu anafungua, kesho anakwenda kuwaridhisha na watu wengine ili asije akalaumiwa. Sio kuwa na msimamo. Jidhihirisha msimamo wako, na utakapokuwa wewe unadhihirisha msimamo wako kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atathibitisha ule msimamo wako. Jamii ambayo imekutenga wewe kutokana na kwamba tayari wewe ushaelewa kwamba hapa sasa palipokuwepo mimi nishapata imani kwamba mwelekeo ni kufuata Qur'ani na kitabu cha Allah tabaraka na kitabu cha Mtume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naachana na takataka zote za mambo bidayati manini magului, naachana, nashikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ikatokea misukosuko penginepo ya kifamili, yani wewe ukaenda ukasimama madhubuti, utapata msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Kutopata kwako msaada kwa Allah tabaraka wa taala ni kule kubabaika kwako, unayumba. Simama madhubuti. Watu wanakaa katika vikao vya kuenzi mambo ambayo hayamo katika dini. Watu wanakaa katika vikao vya kuimarisha mila, wanafanya shirki, wanaitana wafanye kirurumo, wafanye matambiko. Sasa wewe umesimama madhubuti, asema hiyo ni mila ya kijahilia, mimi simo, ndio vikao vyenu, mimi simo kabisa. Sio kwamba simo halafu kwenye mchango umo umeshiriki. Mimi jamani mchango wangu umo, lakini mimi simo umo. Kwenye mchango pia humo, kwenye lolote pia humo. Kaambia kwa kauli nzuri, jamani, hiyo sio dini, ni ushirikina huo. Sasa mwisho waitana kwenye vikao vyao kila mara, mwaka hadi mwaka waitana, mwisho asema huyu achane naye jamani, mtungo huyo mwachane naye, ana dini yake ngeni huyo, mwacheni, wala msijaribu kumthubutu kumuitaita huyu. Nini? Ule msimamo uliokuwa nao. Ndio unakuta baadhi ya watu wanapata suala la msiba, msiba umepatikana nyumbani kwake, au wana jambo la harusi, wanakuja watu wampokonya nduguye hasa, kama ni mwanaye hasa anampokonya. Washakuona wewe uko madhubuti, lakini ishakuwa uko madhubuti, si baba si nani, anakaa pembeni, mwacheni huyu mtu, ana watu wake. Kwa ule msimamo wako uliokuwa nao. Kwa hiyo ni mtu kusimama imara, hatetereki wala hababaiki.
Sio katika suala la biashara, si katika suala la swala, siko kwenye masala ya zaka, yeye amesimama madhubuti. Kwa hiyo ukijiona wewe, anasema Sheikh Nawawi, Imam Nawawi, ukijifanyia tathmini, ukifika mahala ukajiona mimi nina msimamo katika hili jambo, hapo asema alhamdulillah, mshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio kazi ndogo kwa ile tathmini ulio. Lakini ukijikuta kwamba mimi, ukijiangalia mwenyewe katika tathmini, mimi mbona nayumba katika hili. Kwa hiyo kuwa madhubuti. Ukijiona kwamba mimi ni mdhaifu kwenye jambo fulani, kuwa madhubuti, rudi nyuma wewe, kwamba ukimwona mtu anapoteza wakati wa swala, anaiswali swala kwa nyakati zake zisizokuwa maalumu, huyo haipoteza swala, haiheshimu swala. Ukimwona mtu wa sampuli hiyo nayo yasema huyu hana msimamo katika dini. Na ndivyo tulivyo sisi. Ukaona mtu swalati subuhi ile saa 2 kakaa pembeni huko anapiga kunuti, saa 7 anapiga kunuti, Allahumma hidina fiman hadaita. Sasa swali laja, wewe ulikuwa umesahau au ulikuwa umelala mpaka waswali saa 7? Hana istikama katika swala yake. Humuoni yeye kama ilikuwa taratibu mwenendo wa wema waliotangulia wao, ilikuwa taimu za swala adhana waisubiria msikitini, wewe siku zote hata takbira imamu huipati siku zote. Kifika siku za Ijumaa wewe kwamba huko kupata yai kwako bahati mbaya, si upate nini, upate ile mafungu ya mwanzo yale, karibishwa kwamba kama aliye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama aliyepata yai, aliyepata aliyechinja kuku. Sasa yale mafungu yote huna unalolipata hata limoja, huna hata msimamo wa swala yako ya kuwahi msikitini, penginepo siku za Ijumaa. Wewe siku zote ni mtu wa kubabaika babaika tu. Hata watu wanakuwa na wasiwasi na wewe kwamba huyu tumpitisha swalishe au tumwache huyu, na mwenyewe ajijua sema pita tu bwana, pita tu, pita tu. Ana wasiwasi mpaka kwenye elimu yake, sura al-Fatiha ana uwezo wa kusoma, ana wasiwasi katika dini yake kwa ujumla. Ukajijihisi wewe kwamba kwenye biashara yako mtu wa ghishi, unafanya hadaa katika biashara, husimami madhubuti katika biashara, kwamba hapa Mungu kakataza, amekataza riba, amekataza ghishi. Ikifikia hatua hiyo wewe uko hivyo ukajifanyia tathmini, elewa kwamba huna msimamo. Nafika kipindi cha kutoa zaka mali yako, itolea zaka mali yako, yale mafungu ya zaka ndio fungu limekuwa kwako wewe linastahiki sasa litolewe. Akakaa mtu madhubuti akamuuliza shekhe, nipigie tathmini kwenye mali yangu ni shilingi ngapi inayohitajika, akatoa zaka. Huyo amesimama imara. Lakini ukamwona mtu wala mtu hafuatilii wala hana habari, huyo hajasimama imara katika kufuata dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, tunatakiwa tuwe na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kuwa na msimamo. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afwafa wal-ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Aqimi as-salat.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala falah. Qad.